Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi njia panda, njia panda.
Dada, samahani, em kwanza, em kwanza, em kwanza, em kwanza. Dada, hii nguo umeipata wapi?
Hii nguo mimi kaniletea kakaangu.
Kakuletea kaka yako? Ah, wewe mimi wewe usinitanie wewe. Hii nguo kakuletea kaka yako wewe? Wewe. Dada, hii nguo yangu.
Dada, hii nguo mimi nimeletewa na kaka.
Naomba uninyamazie. Hii nguo nishakwambia yangu. Unaniambiaje tena kakuletea kaka yako? Hii nguo yangu. Hii nguo yangu nilianika kwenye kamba tena siku ile nakumbuka kabisa nilianika kwenye kamba. Hii nguo nimetoka kuifua, nimeivaa mara hii dada. Samahani sana dada yangu. Hii nguo yangu mimi leo siwezi kukuachia. Samahani sana. Yaani leo lazima nitoke na hii nguo. Leo lazima nitoke na hii nguo. Kwa heri. Alafu siku nyingine ukome kuchukua nguo za watu. Umenielewa eh?
Mwanangu, tulia. Babangu chupa, babangu. Ruka. Ruka kwa wewe. Tulia. Wasikia mchino nikwambie. Shanga 60 wewe mchumba tu. Wewe wasikia. Bosi 60 analia kama hivi. Unamsaidiaje? Yule analia sasa kichwa wangu. Wewe wasikia nikwambie wewe mchumba tu mwanangu. Jamba kijana. Potea. Potea mjomba wewe. Potea mjomba wangu. Wewe sikia nikwambie potea. Wa potea, si mwenyewe nakula hiyo. Potea babu. Nyumba sister.
Kiukweli leo nimefurahi sana kukutana na wewe. Na nisikufiche kitu. Nimefanya kila aina ya njia ili mradi nikupate, lakini imeshindikana. Na mimi najua wanawake wapo wengi tu, tena wengi sana, na wengine wanaendelea kuzaliwa. Lakini mimi moyo wangu umekuwa na wewe Zai. Hem, jaribu basi hata kuhisi maumivu yangu ya moyo. Mimi nakupenda Zai.
Sasa una mtu wako wewe lakini.
Hapana bwana Zai. Mbona mimi sina mtu sasa hivi? Mimi nipo single. Au unamzungumzia yule mdada ulionikuta naye nyumbani siku zile? Alafu mimi yule nishaachana naye muda tu. Na usichokijua wewe ndo chanzo kikubwa mpaka mimi kuachana na yule. Sasa uone kama mimi nipo serious sana na wewe Zai. Alafu yule alishasafiriki muda. Na kuna siku nilipigiwa simu niliambiwa amefariki, ila sikubahatika kwenda msibani kwake.
Kweli?
Kweli?
Unajua mimi nikiwa na mtu sitaki habari za kushare share. Mimi nataka nikiwa na mtu niwe naye mimi peke yangu. Kushare share na watu mimi sipendi.
Basi sawa Zai, umenipata. Ndio mimi. Mimi niko mwenyewe, sina mtu. Wewe vipi? Unanijua mimi wewe? Wewe. Hebu niache kwanza basi. Wewe. Wewe kutokea wapi na wewe? Wewe. Zai, Zai. Wewe. Wewe umetokea wapi wewe? Eh? Unanijua mimi wewe?
Alafu nisikilize, ujue usichukulie baridi wewe. Wewe unanikuta tu tumekaa hapa na matunda yetu afu unaanza kuchukulia chukulia poa tamu tamu tamu, unanijua mimi wewe? Eh? Achana na mimi wewe. Eh, mniachie. Chizi nini wewe? Unanijua wewe mimi? Tamu tamu, nataka tamu ndo nini sasa? Unanijua mimi wewe? Unanijua?
Nipe tamu tena.
Haya, chukua hiyo tamu sasa.
Nataka tamu.
Chukua sasa hiyo tamu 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 kwa wapi sasa? Chukua sasa hiyo tamu. Hebu acha bwana, acha ushamba wewe vipi wewe? Umetumwa nini wewe?
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna lana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho inaumia, mapenzi yanakuuma vibaya.
Taratibu.
Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa.
Yaani laiti kama ningejua rafiki yako kakake ni yule mpumbavu mshenzi muhuni, kama nisingemsaidia.
Utapona inshallah.
Taratibu.
Pole pole.
Ah. Taratibu. Yaani amedhalilishwa mbele za watu, amevuliwa nguo, amepigwa, alafu mimi naenda namsaidia, kakake anakuja ananipiga mimi. Kweli binadamu hawana fadhila hata kidogo.
Wewe ndio ukome. Sio kama mtu na mwanamke yako unamsaidia. Haya, leo kakumiza hivyo. Kesho sana kuwa wewe anakumaliza kabisa tukuone hapa. Mapenzi ya mapenzi gani?
Ila asante. Asante kwa yote unanifanyia.
Ah, shukuru. Pole pole. Pole. Ni basi hata maji.
Oya, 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 unasikia? Mnanichukuliaje? Na wewe fara yako mnanichukuliaje? Sasa sikia nikwambie, mimi ndo kaunta au mtaa, sawa? Tulia. Alafu mwambie mfikishie taarifa zake mwanangu. Mimi siogopi mtu yoyote. Siogopi nini?
Asante.
Oh, Sister Somoe. Karibu.
Asante mambo.
Safi, mzima.
Mzima. Sijakuona.
Ah. Nafurahi kusikia hivyo. Sasa hapa nilikuwa naomba usinichie. Nadhani ndani ni kuna joto sana sasa hivi. Naomba unisaidie kutoa mkeka hapo. Ukiingia ndani kwenye kochi kwa nyuma hivi kuna mkeka. Karibu.
Nishakaribia. Vipi lakini?
Mimi namshukuru Mungu. Kama unavyoniona mkono umeshakaa sawa toka unichue majuzi. Nashukuru Mungu umekaa sawa. Bado mguu kidogo unavutavuta.
Nimekuletea matunda hapa. Enjoy mgonjwa.
Oh, asante sana dadangu.
Yeah.
Nafurahi sana kuona unanijali kama hivi. Naam, usijali.
Kuwa usijali.
Usijali.
Napenda kuona siku usimuumwe hivyo kwa na amani. Kwa mzima wako.
Mimi waga nafurahi sana unavyonijali kama dada yangu, kama mtu wangu wa karibu. Unajua hapa mtaani kwetu sisi wengi sana waga wananichukia na hawapendi kuniona nipo katika combination na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza wa kipekee kuwa karibu na mimi. Tena hasa katika hali kama hii ambayo naugua.
Usijali, ni wajibu wangu. Usijali, ni wajibu wa kawaida kwa kama mwanadamu.
Basi sawa.
Justini!
Ingia, mlango uko wazi.
Oa Justini!
Oa. Ingia. Vipi?
Fresh vipi?
Maana pesa kuhangaika kote huko mkuja kuokoa mshangazi.
Tamu.
Alafu uje usijifanye uelewi. Unaelewa kila kitu. Huo mtaalamu wako ulionipeleka sio mtipile sio mtopolo kaleta dharau.
Sasa mwambie kuna watu mwanangu hatuchezewi kabisa yani. Hatuone hivi hivi. Alafu sikia, mimi kilichonileta hapa ndugu yangu sijaja kupiga story, sijaja kuleta tantalila. Ninachokitaka mimi, fanya juu chini, yani fanya ufanyavyo ndugu yangu. Ili dubwasha silitaki. Yaani silitaki linigande gande.
Mimi nataka tamu. Nataka tamu mimi.
Sema nini mwanangu? Sasa unataka tamu hilo mwanangu. Lipe sasa. Maana ulielewi?
Wasikize mwanangu, mimi sijaja kuchekesha hapa. Yaani siongeongee masiala ndugu yangu. Ninachokitaka mimi, fanya ufanyavyo mwanangu, fanya juu chini, huu mdude unitoke.
Tamu.
Sasa sikia. Waganga ninao wengi sana. Sema nini? Nitakutafutia mganga mwingine. Umeelewa?
Nataka tamu mimi. Nataka tamu.
Unataka tamu vipi sasa? Achukua basi tamu, unataka tamu, unataka tamu.
Tamu.
Mshamba nini? Mimi unanikera mwanangu, wewe hujui tu. Usinishike bwana. Oh, yaani mwanangu mimi nitakuchomeka kisu ujue huyu.
Tamu.
Si mzigo wako huo.
Sasa mzigo wangu vipi? Yaani kila muda wote tunashikana shikana nini sasa?
Tamu.
Nitakupa bao wewe.
Nataka tamu mimi.
Poa. Na wewe mwenyewe umesikia. Umesikia vizuri sana. Kwa hiyo fanya fanya chapu chapu muondoke.
Kwa mwanangu unanikataa au vipi?
Na ukataa vipi? Wewe fanya chapu chapu muondoke. Mimi na mazingira yangu kuna mama mtu anakuja. Asikia? Fanya fanya uondoke. Na wewe mwenyewe umesikia. Nafanya na huu mzigo wako uondoke nao. Sema unaniachia mzigo, unaniachia mzigo, mimi mzigo wangu. Ondoka na mzigo wako. Nikienda nisikukute. Kama unafanya fanya chapu chapu kama jogoo chapu. Na wai. Nafuata mama mtu sasa hivi.
Unajua mwanangu nakuangalia nashindwa hata nikufanye nini ujue. Sio kwa unaongea hapo nimekaa kimya.
Nataka tamu mimi.
Nisikilize, mimi najua una kipengele. Maliza vipengele vyako baba, baadaye mimi narudi hapa. Huu mzigo siutaki. Sisi tunaelewana?
Nataka tamu mimi. Tamu.
Naenda nikirudi siwakute.
Nataka tamu mimi. Tamu. Tamu.
Sio kwa mazoezi ya leo. Nimechoka sana.
Utapona inshallah.
Nikwambie kitu kimoja. Unajua amani ni kitu pekee sana katika maisha ya binadamu. Na amani ya moyo wangu ni kumuona Kidawa. Yaani bado kabisa nafsi yangu inamhitaji Kidawa. Nikimkumbuka bado nahisi namhitaji Kidawa. In short, nampenda sana rafiki yako. Yaani nampenda kiasi cha kwamba siwezi kumsahau na ni ngumu sana kumchukia kwa ambavyo amenifanyia. Nampenda sana yule mwanamke.
Hivi tusimani, ni kitu gani ambacho hujakielewa mpaka dakika hii?
Na una maana gani kuongea?
Kusoma ujue hata picha uone.
Sijakuelewa. Una maana gani kuongea hivyo? Uko sawa?
Niko sawa ndio.
Sasa bado sijakuelewa maana yako. Yaani nini dhumuni ya kuongea hivyo?
Tusimani, mimi nakupenda na wewe unalijua. Niongee mara ngapi? Haya, Kakake ndio chanzo cha yeye kuumwa kama hivyo. Afu bado tu unamng'ang'ania. Najitoa kwa ajili yako. Huu ndio thamani yangu kwako. Tusman, mimi nakupenda.
Simon, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini hicho nachokihitaji kipa nao ni kitu kigumu sana. In short, haitowezekana. Nampenda sana rafiki yangu na siwezi kufanya hivyo. Samahani kwa hilo.
Tusman. Tusman.
Na kila navyokupigia simu.
Justin, ina maana unanichiti?
Hapana mpenzi wangu.
Mimi nataka tabu mimi.